Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani yako, tumaini lako, upendo wako uweke kwa Mungu akupaye vitu vile ulivyo navyo.
Your faith, your trust, your love, put it in God, who gives you whatever that you have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja tu, kisha akaambiwa enenda mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka mwanao wa pekee katika mlima mmojawapo nitakao kuonyesha.
Abraham only had one son, and he was told, go to the land of Ur and give a sacrifice, your only son, in one of the mountains that I will show you.
Maana iko milima mingi, lakini kuna mlima.
Because those mountains that are there, but there is a certain mountain.
Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo maandiko yanasema katika mlima wa Bwana itapatikana.
Amen. The Bible says that in the mountain of the Lord is found.
Basi Ibrahimu akashika safari, akaenda mpaka akafika nchi ya Moria.
So Abraham began sojourning and went all the way to Ur.
Kuna milima mingi mikubwa mizuri, lakini aliambiwa mpaka nitakapokuonyesha.
There were lots of mountains, very high and so many. But he was told, it's until I will show you.
Nikwambie ni hapa ndio ujenge hapo madhabahu.
I'll tell you this is the place so that you can construct your altar.
Akaenda akafika huko,
And he went and got there
akaanza kusikiza sasa, Mungu atamwambiaje?
and he started listening. What God will tell him, what God will say.
Mungu atamwambiaje? Akafika mahali akamwambia ni hapa.
And he got to a point and told him, this is the point.
Ndipo akatengeneza kuni,
That's when he prepared the firewood
akamfunga Isaka
and tied Isaac,
miguu na mikono, kisha akaiunganisha, akamfunga na hapa katikati, akamuinua, akamlaza,
his hands and his legs. And then he made them and tied him together, lifted him and put it on the altar.
akatoa kisu.
And he took out a knife.
Alikuwa na kisu kizito, akakishika mikono miwili ili amdunge hapa kwa moyo wake.
He had a very big knife and held it with two hands so that he can pierce him.
Hiyo mikono ilipofika huku juu, ikakutana na sauti huku,
When his hands were up in the air, and then a voice came.
akaambiwa, Ibrahim, Ibrahim, usimuumize mwanao wala kumfanya chochote kile, maana nimejua unanipenda, wala hukunizuilia mwanao umpendaye Isaka.
And he was told, Abraham, Abraham, do not hurt your son or do anything to him. Because I've known that you love me and you did not stop your son that you love so much.
Angalia mkono wa kulia, chukua hiyo kondoo uichinje badala ya Isaka mwanao.
Look on your right side and take the sheep and you sacrifice it instead of Isaac your son.
Akafanya hivi, akaona kuna kondoo hapo limejinasa kwenye kichaka,
And he did so. And he saw there's a sheep that was just in a bush.
akamfungua Isaka, akaenda akachukua hiyo kondoo, akaja akaichinja iwe sadaka kwa Mungu ya kuteketezwa.
He untied Isaac and took the sheep and came and slaughtered and slain it to be a sacrifice to God, a burnt sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu aliona nimekaa tangu ujana mpaka nimezeeka, sina mtoto,
Abraham saw, it's until I'm now stricken in age, I don't have a child.
na sasa kama Mungu anamtaka, Mungu anaweza kunipa watoto mahali popote.
And if God wants him, God can give me children in any way.
Kumbe alikuwa anajaribiwa tu, aone kama anapenda Mungu au anapenda huyu mtoto.
And he was just being tempted to see if he loves the son or he loves God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aonekane anapenda Mungu au anapenda huyo mtoto.
To be seen whether he loves God or he loves his son.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe tumaini la Ibrahimu na imani yake na upendo wake ameuweka kwa Mungu.
So the trust and his faith and his love, he had put it in God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hakumwambia Sara,
And he didn't even tell Sarah.
alisema wacha nikamtoe,
He said, let me just go sacrifice him.
yale atakayotokea baadaye nitamwambia Sara.
Whatever will happen, then I'll tell Sarah later on.
Akarudi na mwanao ni mzima, akaitwa rafiki ya Mungu.
And he went back with his son. He's well. And he was called a friend of God.
Msiweke tumaini lenu kwa vitu mlivyo navyo, pesa, mashamba, mifugo, chochote kile ulicho nacho, tumaini lako liweke kwa yeye akupaye.
Don't put your trust with the things that you have. Your money, your farms, your livestock, everything that you got, your trust, you should give it in the one who gives you.
Maana hizo mali unapewa na Mungu.
Because all that is given to you by God, whatever you have, God gives you.
Chochote ulicho nacho unapewa na Mungu. Chochote ulicho nacho ni Mungu akupaye.
Whatever you have, God gives it to you.
Weka tumaini lako kwake yeye apeanaye.
Put your trust in him who gives it.
Mjifunze vijana mnaooa na wasichana mnaoolewa, kwamba tegemeo lenu ili Mungu awafanikishe, ili Mungu awabariki, muweke tumaini yenu kwa Mungu wa mwanzilishi.
And you should learn, young men who are getting married and the girls who are being married, that your dependence, for God to prosper you, for God to bless you, put your trust to God of our founder.
Ndiye abarikie, ndiye ainuaye, ndiye awezeshaye, ndiye aponyaye.
He's the one who blesses. He's the one who uplifts. He's the one who enables. He's the one who heals.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile tumaini lako lile utakapoliweka kwake, haleluya, tumaini lako utakapoliweka kwake, ndipo Mungu yeye atakutendea yale mema usiyoyatarajia.
Your trust, when you give it unto him, hallelujah. Your trust, when you give it unto him, that's when God, he will do good unto you that you do not expect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakutendea yale mema usiyoyatarajia.
He will do the good things to you that you did not expect.
Haleluya.
Hallelujah.